Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andrew Gunyu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya uchumba wako sehemu ya pili. Bila shaka ninapozungumza kuhusu uchumba, ninamaanisha utofauti wako kati yako wewe na mwingine, utofauti wa muonekano wa uwepo wako kati yako wewe na mwingine. Kwa kuwa ili uweze kuishi pamoja na mwingine ni lazima kwanza ujue uwepo wako, ikimaanisha ujue uwepo wako wewe ni wa jinsi gani, ili umfanye mwingine kuwa wa kufaana au kufanana na wewe, ni lazima kwanza ujue uwepo wako wewe ni wa aina gani na wa jinsi gani, ikimaanisha ujue kwanza wewe ni nani, ili umfanye mwingine kuwa wa kufanana na wewe, ikimaanisha umpate msaidizi wako, ni lazima kwanza ujue uwepo wako wewe ni wa aina gani, ni wa jinsi gani, ikimaanisha kwamba ujue wewe ni nani, una nini, una kitu gani, unaonekana vipi. Na kwa kujua uwepo wako ndio mwanzo wa kuanza kumtafuta au kujua wa kumfanya wa kufanana na wewe kwa jinsi yake vile vile alivyo. Baada ya kujijua wewe una nini au wewe uko vipi, wewe ni wa jinsi gani, wewe ni wa uwepo wa kuonekana vipi, ndipo unaanza kumfanya wa kufaana au kufanana wa jinsi hivyo ulivyo, kwa jinsi yake, kwa kuonekana kwake pale pale alipo. Ndipo unapoanza kumfanya au kumpata wa kufanana na wewe kwa kumfanya kwako kwa jinsi vile vile alivyo, apate kufanana au kufaana na wewe ulivyo popote pale ulipo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujua wewe ni nani katika utofauti wa kuonekana kwako, katika jinsi ya uwepo wako, ikimaanisha kujua uwepo wako ni wa aina gani. Ndiyo maana Mungu hakuanza kuumba chochote, hakuanza kukifanya chochote kwa cha kufanana na yeye kabla yeye hajakuwa Mungu. Hakuanza kukifanya chochote wala kukiumba chochote kwa sura ya kufanana na yeye kabla yeye hajakuwa Mungu au kuwepo. Na ndivyo ulivyo wewe popote pale ulipo katika jinsi hiyo ya utofauti wa muonekano wako, kwamba Haujaanza kumfanya yoyote kuwa wa kufanana na wewe, iwe ni mzazi wako, iwe ni mtoto wako, iwe ni huyo mwanamume, iwe ni huyo mwanamke, iwe ni huyo tajiri, iwe ni huyo maskini, iwe ni huyo mgonjwa, iwe ni huyo mzima, iwe ni huyo vyovyote kwa jinsi yake, kabla wewe haujakuwa wewe katika jinsi hiyo ya mwonekano wako, ni mwanamume au ni mwanamke, ni maskini au ni tajiri, ni mgonjwa au ni mzima, au kwa jinsi hiyo, popote pale ulipo, kwa kuonekana kwako. Na kwa jinsi hiyo ya utofauti wa kuonekana kwako na kujitazama kwa utofauti huo, kwamba wewe upo kwa mwonekano huo, huo ndio huitwa uchumba. Kwa kuwa hauwezi kujitazama katika utofauti wa uwepo wako huo kwa jinsi hiyo, asipokuwepo mwingine kwanza wa kujitofautisha naye, kwamba kwa urefu huo wewe ni tofauti na yule, kwa utajiri, kwa fedha hiyo wewe ni tofauti na yule, kwa elimu hiyo wewe ni tofauti na yule, kwa jinsia hiyo wewe ni tofauti na yule, kwa mwonekano huo wa uwepo huo wewe ni tofauti na yule, kwa jinsi ya kujitofautisha huko, kwa kujijua uwepo wako wewe ni wa jinsi ipi, hicho kipindi ndio huitwa kipindi cha uchumba, au kwa neno moja huitwa uchumba. Kujijua wewe ni mwanamke, kwa kuwa yule ni mwanaume, kwa kujitofautisha kwako. Kujua wewe ni mweupe, yule ni mweusi. Kwa kujua uwepo wako wewe, wewe ni wa udaktari, yule ni wa ugonjwa, yule ni wa afya, yule ni wa jinsi ile. Kwa kujijua wewe, wewe uwepo wako wewe ni wa utoto, kwa jinsi hiyo yeye ni baba, kwa jinsi ile yeye ni mama, kwa jinsi ile. Huko kujitofautisha kwa kujua ndio huitwa uchumba, ambao hutengeneza mipaka ya kusogeleana, kwamba wewe hautavuka hapa kuingia kwa yule, yule hatavuka pale kuingia kwako. Mtoto hautavuka hapa kuingia kwa baba, wala baba hatavuka hapa kuingia kwa wewe mtoto, wala mama kuvuka pale kuingia kwako. Ni kipindi muhimu sana kujua wewe ni nani kwa huo utofauti wenu, kwamba yule aliye mweupe hatavuka hapo kuwa kama rangi yako wewe. Yule mweusi hata afanye vipi, hatafika katika rangi ya weupe ulionayo. Yule mwenye umbo lile hata afanye vipi, hatafika katika umbo lako. Kwa jinsi hiyo, hicho ni kipindi cha kutengeneza mipaka, kujua mpaka wako.
Hautavuka hapo, wala yule hatavuka kamwe kuingia hapo. Mwanamume hatavuka kamwe kuingia kwenye wanamke wako, hata afanye vipi. Mwanamke hatavuka kuingia kwenye mpaka wako wewe mwanamume, hata afanye vipi. Kwa hiyo ni kipindi cha kujua, ni kipindi cha kujitofautisha, kujua wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke. Na kwa jinsi hiyo ndiyo kufanya kuwaweka katika utofauti, kwamba wewe hata ufanye vipi hutakuwa Mungu kwa jinsi alivyo katika kukuumba kwake. Ni mpaka usiovunjika, ni mpaka usioingilika. Lakini kwa jinsi hiyo ya kujua uchumba wako ilikuwa ni hatua ya kwanza ya wewe ili kumpata wa kufanana na wewe. Sasa ili umfanye huyo aliye tofauti na wewe kwa uwepo wa muonekano nawe kufaana au kufanana na wewe na kuketi pamoja, kwa kuwa kipindi cha uchumba kimekamilika kwa jinsi hiyo ulivyo, ikimaanisha kwa jinsi hiyo ulivyo wewe ni vema ya uchumba wako, ikimaanisha kwamba hakuna kamwe wa kuja kuwa wewe, awe ni mume, awe ni mume wako, awe ni mke wako, awe ni mtoto wako, awe ni mzazi wako, awe ni yoyote yule, hakuna kamwe wa kuja kuwa wewe kwa jinsi hiyo ulivyo, popote pale ulipo, na kukufanya daima usihofu wala kushaka kwamba yupo wa kuja kuchukua nafasi yako. Hakuna. Yupo wa kuja kuchukua nafasi yako wewe mume, wa kuja kuchukua nafasi yako wewe mke. Hakuna. Kwa jinsi hivyo ulivyo, hata yoyote afanye vipi, ajibadilishe vipi, ajiweke vipi, hakuna. Mbinguni na duniani hakuna yoyote atakayechukua nafasi yako, yani atakaye kuwa wewe. Wewe baba, milele utakuwa ni baba kwa mtoto wako, sio siku moja, milele. Utajiuliza, mbona yule baba ameshazikwa tayari? Mbona yule mzazi yuko katika kaburi amekufa? Lakini pale pale alipohuitwa ni kaburi la baba fulani, sio aliyekuwa baba fulani, si kaburi la aliyekuwa baba wa fulani, bali ni kaburi la baba wa fulani, ikimaanisha bado ni baba, bado ni mtoto, bado ni mzazi. Kwa hiyo pasipo kujalisha wewe upo wapi, hakuna kuchukua nafasi yako. Usijali, usihofu, hakuna. Umefungiwa wapi? Ulijifungia wapi? Umeketi wapi? Popote pale ulipo, hakuna wa kuchukua nafasi yako. Sawasawa na hichi kipindi Cha uchumba kilivyo, cha utofauti kati yako wewe na huyo mwingine kilivyo, kwani huo utofauti wako wa wewe na mwingine wa jinsi ya uwepo wako ni wa milele, kwa kuwa huyo mwingine daima huwa ni wa kufanana, yani msaidizi wako kwa kumfanya kwako ili kuketi pamoja, na kamwe havuki mpaka wa kuwa wewe, havuki mpaka wa kuwa wewe. Kwa hiyo uliye tajiri, hakuna wa kuchukua nafasi yako kamwe, bali kuketi pamoja na nafasi yako hakuna. Uliye vyovyote kwa jinsi yako, hakuna wa kuchukua nafasi yako. Ndio maana ninakwambia wewe ndiye uliye vema ya uchumba wako, ikimaanisha utofauti wako kati yako wewe na mwingine, si kwa kufanya vingine ili yule asichukue nafasi yako, bali kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo. Hakuna wa kuwa wewe, hakuna wa kuchukua nafasi yako, hakuna wa kuwa mwanamke uliye wewe, hakuna wa kuwa mwanamume uliye wewe, hakuna mwanamume wa kuwa mwanamke uliye wewe, hakuna mwanamke wa kuwa mwanamume uliye wewe. Hapo ulipo, jinsi ulivyo hivyo, ni mpaka wa asili wa kiungu, wa kifalme, wa kitawala uliyewekwa. Ndio maana pumzisho hili la Mungu lipo kukwambia kuhusu siri ya vema ya uchumba wako hapo ulipo, kwamba usijali maisha yako, hakuna wa kuingilia. Jinsi ulivyo, hakuna atakayekuwa wewe, bali kila mmoja atakuwa ni msaidizi wako tu, atakuwa ni wa kufaana na wewe, atakuwa ni wa kufaana na wewe kwa jinsi vile vile alivyo kwa sura tu, ikimaanisha kwa jinsi vyovyote atakavyofanya kufaana na wewe. Kwa hiyo ulipo wewe ni mchumba unayefaa. Wewe ni wa pekee, ni maalumu kwa kuketi kwako hapo ulipo, pasipo kujalisha uko wapi. Naongea na wewe popote pale ulipo, wewe ni maalumu. Ni lazima uchumba wako uwe ni wa raha ya uzima wa milele. Uzima maana yake usioingiliwa milele yote kwa uwepo wako popote pale ulipo. Basi na kwa jinsi hiyo ninakupa raha ya uchumba wako, raha ya uwepo wako popote pale ulipo, raha ya wanamke wako. Pokea furaha ya wanamke wako, pokea furaha ya wanamume wako, pokea furaha ya udaktari wako, pokea furaha ya taaluma yako, pokea furaha ya elimu yako, pokea furaha ya ukulima wako, pokea furaha ya kuwa mzazi, pokea furaha ya kuwa mume, pokea furaha ya kuwa mke, pokea furaha ya jinsi hivyo popote pale ulipo.
Nimekupatia na iwe kwako popote pale ulipo. Raha ya kuwa wewe haitakoma hapo ulipo. Raha ya elimu ulionayo hiyo hiyo haitakoma hapo ulipo. Na kinachobaki chochote ni kuishi mapenzi yako, ni kuongeza elimu kwa mapenzi yako, ni kuongeza ujuzi kwa furaha yako, kuwa kama sehemu ya furaha ya raha ulionayo sasa hivi. Kazi ni kwako hapo hapo, hautakosa furaha. Raha ya kazi yako haitakoma. Pokea pumzisho hili na raha ya pumzisho hili ya wewe kuwa uliye vema ya uchumba wako, ya jinsi ya utofauti, umaalumu, upekee ya uwepo wako hapo ulipo, iwe pamoja nawe.